Kristo, amjambo. Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ingawa niko safarini, lakini moyo wangu kweli uko pamoja nanyi. Uko pamoja nanyi siku ya leo katika shangwe ya leo, shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Yesu Kristo amefufuka, kaburi ni tupu. Hiyo ndiyo habari ya leo. Yesu Kristo amefufuka, sasa kaburi ni tupu. Hii ni siku ya ushindi. Yesu alishinda mauti, akatufungulia njia ya uzima wa milele. Biblia inasema katika Luka sura 24 mstari wa 6, yeye hayuko hapa bali amefufuka. Haleluya!
Amen.
Tuna sababu ya kusherehekea, sababu ya kutabasamu, sababu ya kuishi tena kwa imani na tumaini. Leo ningetaka kuelezea mpendwa, amka, furahia, tembea kwa ushindi, usiogope tena. Yesu yu hai.
Amen.
Ndoto zako zinaweza kufufuka. Roho yako inaweza tena kuwa renouvelée. Maisha yako yana tumaini jipya. Katika mambo haya yote, katika Warumi sura 8:37, Biblia inasema katika mambo haya yote tunashinda ni kwa yeye aliyetupenda. Basi tukae katika upendo, tushikamane na tutembee katika nuru ya Kristo aliye hai. Pasaka njema ndugu zangu, Pasaka njema na baraka za Mungu ziwe juu yenu na jamaa zetu zote. Mubarikiwe. Amina.
Amen, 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 amen. Asante, tunasikia mesaji ya mchungaji wetu ambaye anatufelicite kwa sikukuu ya leo. Nadhani naye ingekuwa hapa angeona gisi tunajaa, sura zetu zinatabasamu, naye angesikia kufurahi pamoja na sisi. Amen. Waimbaji walishatupeleka katika kipindi cha leo na Mungu awabariki. Na kwa hii Baba, tuwe karibu na Mungu atubariki. Vijana wetu wa kike na kiume, mkaribie na Mungu awabariki. Watoto ambao waliingia, muwe karibu na Mungu awabariki. Na tunasema kwa wazee wetu wako hapa, na sisi tukaribie na Mungu atubariki. Tunasema karibu kwa wainjilisti wote, washemasi na makwaya zetu, na hao ambao wanatusindikiza kwa miziki, nao wakaribie na Mungu awabariki. Leo ni sikukuu sana kwetu sisi Wakristo. Tutasimama ili tusifu Mungu wetu tukiwa katika hali ya furaha. Yesu Kristo amefufuka. Tusimame, wale wanatupeleka kwa kipindi.
Amen. Amen.
Tusimame tumsifu Mungu. Amen.
Oh, nous t'élevons. Alléluia. Oh, nous t'exaltons. Nous t'exaltons. Nous t'exaltons. Alléluia. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Weka mikono juu. Hallelujah. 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 Hallelujah, nous t'élevons. Jésus, nous t'élevons. Oh, nous t'élevons. Alléluia. Oh, tu es digne. Tu es digne. Tu es digne. Alléluia. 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 Bakia kusimama, mwambie Baba unastahili. Usikale, mwambie Yesu unastahili.
Unatosha, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Haleluya. Tunatangaza ukubwa wako, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza mamlaka yako Yesu, tunatangaza wewe umeshinda, umeshinda kifo na mauti.
Ni Mungu muumbaji, mwenye upendo, mwenye faraja, mwenye kuitwa na malaika.
Shangilia tena, Yesu yuko mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama upigie tu vigelegele. Haleluya. Piga tena, piga tena, piga tena. Yesu ni Bwana, anastahili heshima, anastahili utukufu. Vigelegele tena na baraka tena. Haleluya, haleluya,
Unatosha ndani ya maisha yetu. Tukusifu namna gani Baba? Tukushangilie namna gani? Wewe unatosha ndani ya maisha yetu.
haleluya.
Wewe unastahili.
Asante Yesu.
Umefufuka Baba, tunapumua sababu ya kufufuka kwako, tunaishi sababu ya kufufuka kwako, tunatembea sababu ya kufufuka kwako.
Haleluya. Asante Yesu Kristo. Haleluya.
Tukushangilie namna gani Baba?
Yesu, asante. Heshima zina wewe milele yote. Amina. Amena. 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 Haleluya. Yesu iko mwema. Kama kuko wakubwa mdunia, hakuna mkubwa sawa Yesu. Kama kuko wa kushangilia mudunia, hakuna wa kushangilia sawa Yesu. Kama kuko mwenye tunaweza abudu mwa hii dunia, hakuna wa kuabudiwa kama yeye. Ya, kama ungeliona neema ya Golgotha, kama ungelijua sana na uisikie sana, ikuingie sana muminofu na mumishipa na mumifupa, ungeshangilia Yesu. Nilipenda habari ya Kutoka sura ya 12 yenye natuambia ile mstari yake ya pili, aseme mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu wa mwaka huu, manake mnaanza upya.
Wakati wenzetu walikuwa wanasherehekea Pasaka sawa shie leo, ilikuwa kuanza upya.
Amen.
Yaani à travers wala kupitia kukufa na kufufuka ya Yesu, dunia mwanadamu tukaanza upya.
Amen.
Sasa kama uanzaka upya, mwambie Yesu, mimi nataka na mimi nianze leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa mwezi wa mabadiliko. Ilikuwa mwezi wa ufungulivu. Kisoma Kutoka 12 mstari wa 2. Kuanza upya. Haleluya.
Amen.
Anza upya. Kamata maisha mapya. Haleluya.
Amen.
Mungu tena akafanya mapatano na mwanadamu kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Isaya inatuambia 35, nafikiri ni mstari wa 6, aseme kila mtu alikuwa anaenda njia yake kama kondoo aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu alikuwa njia yake. Kuna mwenye alijua Mungu. Ambia usingizi aseme kwa jina la Yesu sasa hivi nakudeloger. Aseme usingizi mimi nakudeloger au nom de Jésus. Siku yenye tuko tunakumbuka, tunafurahia wakati yenye tulipewa adresse, wakati yenye tulipewa identite, kila mtu alikuwa kiyeye, hatukuwa na maadresi. Kuna kwa bangi tutafutia. Mimi napenda kitabu ya Ezekiel inatuambia aseme mwende mupande mulete mizabibu na mzabibu mwitu. Mzabibu mwitu njoo nani? Njoo mie na wewe. Acha mafieri mwa dossier ya Yesu.
Amen.
Sasa tulikuwa hapa mimi na wewe tukakwambia hivi. Neema ya Golgotha imetupatia ukuhani. Kabila yangu haingenipa ukuhani. Tena mie sa mwanamke haingenisimamisha hapo. Lakini Yesu amenisimamisha hapo.
Amen.
Wewe uombe sai Baba nisamehe na akusamehe, aye na ukupita kumigulu ya kuhani. Mimi napenda Yesu. Akavikamilishia kumsalaba. Sema wakati yote tusikio najutia dhambi, utasema Baba unikumbuke, unisamehe, na anakusamehe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile wakati ya kukukua msamaha bila kondoo wala bila ng'ombe wala bila mbuzi, hakuna msamaha. Kama una franga yako unabakia na dhambi zako. Uko krize, unakosa sana ndagara chumvi, utaenda uza njiwa juu usamehewe. Na zile njiwa zilikuwa zinauziwa ni kumakanisa wala kumahekalu, na makuhani wanajipangia bei kisi wanataka. Kama kule kusoko ni 1000 francs, manaka hapa kukanisa wala pale kuhekalu itakuwa 2000 francs. Na ulikosa ndagala chumvi ya 1000 francs. Yesu akasema fini. Haleluya.
Amen.
Hamutauza tena kuhekalu sadaka ya kuteketezwa, ya kutoa zabihu ili mupate msamaha wa dhambi, lakini mtakimbilia Golgotha, mnasema Baba unikumbuke. Sasa hii habari kama hutaki kuisikia, utaiona mochashara, utaiona mokope. Yuda aliona mokope. Kope. Yesu ni kope kwa moyo wenye habajui. Tunaingia kwa makanisa tunakia tafuta vyeo, tunaingia kwa makanisa tunakia tafuta gari, tuko krizi. Tunaingia kwa makanisa tunakia tafuta maautorite, tunaingia kwa makanisa tunakia tafuta masikse. Tunaingia kwa makanisa tunakia tafuta les hommes et les femmes. Na vingine vyote vile unaweza tafuta. Lakini waenda mbingu, tunaingia kwa makanisa tunakia tafuta ufalme wa mbinguni.
Amen.
Na mkutafuta ufalme wa mbinguni tunasema Baba unikumbuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu atusaidie. Unabeba msalaba pamoja na yeye, anasema ukitaka kunifuata ujikane. Ukitaka kunifuata ujikane. Mungu atusaidie.
Amen.
Ndio maana leo kama unatafuta tu kupata kitu kadogo ka nini kitu.
Amina. Tukijaliwa kufanya kitu kizuri sana. Unaona hizi nyimbo tunaimbaka imbaka huko, zetu tuko tunaimba imba hizi. Mautungaji mingi ni makope. Makope. Juu tunaona kama ni kope, tunaweza kuambia tupiga kore, piga kore, piga na unapiga juu ni kope, juu uko nafanya marketing ya yako. Acha nikwambie, fanya marketing ya Yesu. Haleluya. Fanya marketing ya Yesu. Mwambie mtu mmoja Yesu anakupenda, inatosha. Mwambie mtu mmoja hukumu ya Bwana inakuja, inatosha. Asipokusikia kunguta miguu, akikusikia umepata ndugu, uende naye msafari. Asipokusikia kunguta miguu, mwachie, mwambie lakini kumbuka siku ya Mungu inakuja. Mungu atusaidie. Kaburi iko wazi leo. Amina. Na siku Mungu anakubariki makuta, wende Israeli, kaburi iko wazi. Yesu haiko mule. Akakufa, bakampiga kila kitu, bakafanya kenye baliweza. Isaya 53 inamuongea mzuri sana. Aseme kama kondoo aendaye machinjoni, lakini alinyenyekea, hakujibia kitu, akanyamaza, fimbo mingi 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 mingi, kisha wakamfanyizia kaburi pamoja na mataifa. Akakufa kumsalaba pamoja na wabaya. Haleluya. Haleluya. Hii yote juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Mie na wewe. Shie wenyewe hatukuwa na address. Kwa naongea fasi moja kuna sema jamaa zetu nako zilikuwaka. Na mimi siwe kwenye yako na wewe iko sahi. Hakuna pata neema ya kuingia huko. Nikauliza nikasema, sasa unatoka mbalozi balozi moya hivi. Lakini Yesu juu ya huruma kakamata ile mlozi ya jamaa yangu akabeba. Iko tunatafuta mtu mmoja. Kuna chunga tu aseme mwa ule mama mtazaliwaka katoto kama hivi. Ngoja nibebe hii mlozi mbele ya Yesu, mbele ya Mungu. Niseme ubasamehe juu ambayo ile wanafanya. Kisha mimba yako inatungwa, unatoka unachomoka unaingia mkanisa. Ukienda mbinguni kizazi yako inapona. Haleluya. Juu kule mbinguni kila lugha, kila rangi, kila jamaa tutakuwaka pale. Jikazo kwa moya ya 10 ya jamaa yako, juu samani wote hamtaingia. Lakini neema tuipate mimi na wewe tuingie kama vile Yoshua alivyoongea, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Kaburi iko wazi juu yangu na wewe. Alishapigwa, banafanya kila kenye baliweza. Alipigwa kani? Usisikie kupigwa. Alipigwaka ya mzuri. Yenye Isaya alianza kumtabiri gisi atakuwa, aseme hana umbo tumtamani. Hana sura, hana maana, hana valeur. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mweko pembeni yako tu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hana umbo ndio tumtamani. Mfalme mwenye anayala damu. Mfalme kuliko avale taji akavala miba na ngumi na makofi na mate na vitusi. Mfalme, nani anaweza penda mfalme wa vile? Taifa yenye iko natafuta nani atatuokoa, nani atatuokoa, nani atatutosha mwa hivi? Kisha banabaletea jeune garçon wa 33 ans. Anasema nyuma ya siku tatu mie ndajenga hii, ndabomola leo na siku tatu mimi najenga. Kisha anabavuruga anabambia mkitaka kuishi munikule na munikunywe. Bayahudi asona tuzoea we. Bali tukataza kwa kula nyama za watu, wanatuambia tukule nyama za watu. Na tukushughulikie fimbo mingi. Oh, kama unasomaka Biblia, ukisoma Isaya utaelewa sana. Mungu atusaidie. Lakini nyuma ya pale akakufa, akazikwa mkaburi ya mtu moya tajiri. Alikuwa mwanafunzi wake kwa siri. Alikuwa na kaburi yake juu kawaida ya Wayahudi mtu anajijengeaka kaburi na hayakufa. Ule Usikuwe na kwa mlango wao ya mateso ase walienda kwa mganga. Juba Yusufu wa Arimathaya ndio ule mwenye alizika Yesu, wakaenda kwa Pilato na kaburi iko pale. Kaburi ya tajiri inapasha kuwa ya bien. Yesu hakuzikiwaka ovyo ovyo. Haleluya. Yesu hakuzikwaka ovyo ovyo. Mimi napenda andiko linatuambia sema hata maiti ya mtakatifu mbingu zinaiheshimia. Wakaenda wakalomba mwili, connaissance yake, kashusha mbio mbio juu Pasaka busikuche na haba ya muzika. Kama angelibakiaka pale kumsalaba Pasaka, vitu vingeharibikaka. Lakini sababu ni neno la unabii, hangepashwa kabakia kumsalaba. Shusha mwanaume tia mkaburi yenye ilitayarishwa zamani. Patro huyu Papa Yesu. Iko mudunia mtu mweko mtengenezea kaburi. Haleluya. Iko mudunia mtu mweko mtayarishia madrapa batamtiaka ndani. Bakabeba mule mkaburi. Bakazika. Lakini acha tukwambie sasa kaburi iko wazi. Na ule Yusufu wa Arimathaya hangeingia tena mwa ile kaburi. Juu ile kaburi ilishakuwa na mwenye nayo. Mpaka sasa hii ukijaliwa neema ya kutembea kwenda Israeli, ile kaburi iko wazi. Na iko inachungwa. Haleluya. Ile kaburi iko wazi. Amen. Yesu haiko tena mule. Njoo tuko tunashangilia sasa hivi na wewe. Alifufuka. Hayuko tena kaburini. Haleluya. Amepaa mbinguni, anaketi mkono wa kuume wa Baba, akifanya nini? Akituombea. Amen. Sasa una tena ruhusa ya kupita kwa sijue nani, sitaki nitaje jina ya ule mwanakuombeaka. Mlango iko wazi. Pazia la hekalu likapasuka. Njoo tupite. Mzee hatungekala humu. Tufeamo nini? Au uko Myahudi ujenge, ungejengaka hekalu ilikuwa kati ya kuabudu ule Mungu wa batate yako. Njoo ule umang'ombe bwe bunakuwa kuma milango ya Bamoyo. Toka mwabile tulishakapata mfalme. Haleluya. Asante Yesu maana ulitupenda. Nilitaka tusome na kuleta tu niko na kufasiria fasiria habari ya kaburi iko wazi makusudi uelewe Pasaka ni ufufuko, tuko tunasherehekea habari ya ufufuko wa Yesu, akupita kupita kwa mwili ndani ya mauti na kuingia uzima. Haleluya. Na tusome kitabu cha Marko. Marko 8:31. Marko 8:31. Papa Aganze, utajitahidi kuwa mwepesi mwepesi kutusaidia kwa shairi zimoja zimoja tutasoma. Marko 8:31. Kama umepata karibu, kama hujapata nijitahidi.
Tunasoma Marko 8:31. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akaanza kuwafundisha kwamba imepasa mwana wa watu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakubwa wa makuhani na waandishi na kuuawa na nyuma ya siku tatu kufufuka.
Amen.
Amen.
Ye peke kwanza anaanza sema hivi, inampasa. Haleluya. Inampasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi. Ye peke anaanza kwanza kuambia watu, manake vyenye vilimupataka hakukuwa mgeni wavyo, alikuwa na nabijua, lakini tena nabambia nyuma ya ile kuteseka na kupigwa, nyuma ya siku tatu nitafufuka. Mstari wa sura ya 9 mstari wa 31 tena anaongea, anasema tena kitu hapa nitasoma, inasema kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia mwana wa Adamu yu aenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua hata Kisha kuuawa baada ya siku 3 atafufuka. Haleluya. Haleluya. Atauawa baada ya siku 3 anafufuka. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuko tunasema leo hii habari ya baada ya siku 3 atafufuka inatoka tena huku mkitabu ya Isaya sura 53 ama kitabu ya Kutoka. Inatoka tena pale inatuambia hivi, katika ule mwana kondoo ambaye alikuwa anachinjwa, kondoo wa Pasaka, waliambiwa hivi, mutakula munamaliza, na mwenye iko na mwenye biko ba kidogo munyumba aite jirani yake bachangie ile kondoo ya Pasaka. Kuko mambo ingine mimi nakimbia pale. Vyenye vitabakia vile vitu sawa mifupa nini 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 vyenye muliacha, mutavichoma kumoto, kusibakie kitu. Lakini vile vyenye hauwezi kumeza mutavitia kumabula, mutavitia kumafiga, munachoma, munaefase. Ilikuwa inamaanisha ule mwana kondoo wa Pasaka hataacha kitu, ataliwa wala atakufa, lakini atafufuka. Haleluya. Mutakula vyote, lakini vyenye vitabakia sawa mifupa na nini na ule mishipa ule wote mtu amezake kunyama, mutachoma, kwa kumaanisha kama hatabakia kaburini. Amina, atafufuka. Mwenye tuliamini ni mwanaume shujaa, habaki yake mkaburi na hakubakiaka mkaburi. Haleluya. Lakini sasa twende pamoja na weye mkitabu ya Marko 16, Papa Agaze karibu, sababu pale tutasoma kirefu kidogo. 16 mstari wa kwanza, utaenda haraka. Mstari wa kwanza mpaka 20. Ile mstari wa mwisho.
Tunasoma Marko Mtakatifu 16 mstari wa kwanza, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalena na Maria mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpakaa. Hata asubuhi mapema sana siku ya kwanza ya juma, wakakwenda kaburini. Wakati jua lilipotoka, wakasemezana, nani ambaye atatufingirishia lile jiwe mbele ya mlango wa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa jiwe limekwisha kufiringishwa, nalo lilikuwa kubwa sana. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa nguo nyeupe. Wakashangaa. Naye aliwaambia, musishangae, munamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapa.
Tulia kidogo. Bamama bashujante, haleluya. Busubuhi Pasaka imeisha. Pale Myahudi iko na ruhusa ya kupita nje. Bamama banajitayarisha, banakamata manukato, banakumbuka jana tulizika mtoto, jana tulizika bwana wetu. Banakimbia, banaenda kukaburi, banaenda pakala mafuta mwili wa Yesu. Lakini munjia piko naogopa, kuko probleme. Nani atatutoshea lijiwe? Nani atatosha ile lijiwe Wayahudi walitiaka pale aseme asitoke? Alishakatangaza. Haleluya. Mu maneno yako najua watakutafutia. Alishakatangaza kwamba atakufaka na atafufuka. Ajitoshe humu. Kalikile ya mwanadamu haiko ndio ya Mungu. Halo. Kalikile ya mwanadamu haiko ndio ya Mungu. Unaweza kumfinya asijitoshe, lakini mbingu zitamtosha. Anaikala pale, bamama wanakuya wanatetemeka, nani atatosha jiwe? Cha kushangaza, banafika mbele ya mlango ya kaburi, Jiwe. Na hii jiwe ilikuwa na makilo yake. Kama unasikia mwanamke walikuwa wanajiuliza, nani atatutoshea? Ilikuwa na makilo yake. Banakutana jiwe haliko, lakini banakutana kijana anavaa mavazi ya mweupe. Mwingine mwandishi wa Biblia anasema, ama zingine injili zinasema wakakutanana na malaika. Anaketi, anauliza bamama, munatafuta nani? Munatafuta nani? Yesu Mnazareti aliyesulubiwa amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali alipowekwa. Haleluya.
Amen.
Munatafuta nani? Yesu Mnazareti haiko tena hapa, muangalie kwenye alikuwa. Hapa ndio mlimulalisha. Mungu asifiwe juu na bamama walikuwa kama babelenda mzika. Manake hakuna vya ubishi. Hapa ndio mlimulalisha jana juzi hapa. Haiko hapo. Ndio maana tulikwambia kula nyama yote yenye itabakia choma. Yesu haiko tena mkaburi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio ilikuwa maana ya ile kukula yote na yenye itabakia mumalize, kusibakie kitu, mchome. Endelea papa.
Tazama pahali ambapo walimweka. Lakini kwendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba anawatangulia ninyi kwenda Galilaya.
Mwende museme kama alishatangulia Galilaya. Tulikwambia kama Yesu tuko na identite. Amina. Kule kwenye Petro muko na Yohana, mfalme wenu ametangulia kule Galilaya. Amena.
Amen.
Mwende museme, kuko maneno yenye unapaswa jifunza na huko unasema sema Mkristo. Amena.
Amen.
Ambia mwenzako habari njema ya ufufuko. Yesu haiko tena kaburini. Ambia mwenzako habari njema ya kwenda mbinguni. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Ambia mwenzako habari njema ya kuchangia Pasaka, kuya tukule pamoja na wewe. Amena. Pana kupeleleza habari ya mtu, tembeza tembeza na ya kweli na ya bongo unamuongelea haiko mzuri. Amena. Endelea papa.
Mtamuona kule kama alivyowaambia ninyi. Wakatoka wakakimbia toka kaburini, kwa maana walitetemeka na kustaajabu, wala hawakumwambia mtu neno, sababu waliogopa.
Yo, haleluya eh. Niliona hapa mama nikafurahi. Unajua mama, kama hautajua kukuwa najibulula, hakuna mwenye atakubulula. Kama hautajua kujipanga mbele ya Mungu, hakuna mwenye atakupanga. Na kama haujipange, hakuna mwenye atakupangia mnyumba. Halo. Bamama ba bashujate banalamuka busubuhi banafanya dépense. Hapa hatuna point de vue kama kuko papa mwalibapatiaka safra yabo. Haleluya ba mama. Banaenda kumakaburi, banaenda pagala mtu mwenye ko 3 jours anakufa, anakuwaka waye. Tumbo ilisha vimba si vile? Na ikiwezekana matumbo tumbo ilishabomoka, si ndio vile? Ananuka sasa. Maiti ya siku moja sinanukaka. Kifula sawa siku tatu ikwa ye. Ba mama wanaenda na parfum. Mungu abariki yule mwanamke mwenye alitanguliaka mbele. Akaanza kupagala mafuta, iko nalia, iko naomba msamaha. Kumbe iko nafanya huduma yenye wenzao batachelewa kufanya. Yesu atusaidie ba mama tukwe ba macho ya mbali. Amina.
Naye wakati alipofufuka asubuhi, siku ya kwanza ya juma, alionekana kwanza kwa Maria Magdalene.
Akaonekania tena mwanamke. Ba mama muko humu?
Amen.
Muko humu?
Amen.
Mimi nikibashawishi msimame kadogo. Kama uko tu mwanamke, uko dada, uko tu mtu wa kiungo cha kike, simama kidogo. Shangilia tena Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Aya ya, kuko mama mwenye. Ba mama jambo. Tena shie.
Wake alitokeza pepo saba.
Kwenye ule mama balimtoshaka pepo saba. Mtu wa Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa ile anakufanyizia. Amina. Ba mama mko bien. Ba mama ya makwaya mko bien. Bandugu ya batoto ya Mungu, kuwa ba mwaminifu. Mungu atakuya kwako wakati ataona uaminifu wako. Uaminifu wako, reconnaissance yako kwake. Hata kama alimtunzaka akamtosha pepo saba, ndio mgonjwa wa kwanza mwenye Yesu alitunzaka. Ngazi ya kumshukuru iko tofauti. Ndio tuko msie wote, lakini ngazi ya kureconnaître venye Mungu alifanya kwetu mimi na wewe ni tofauti. Ni tofauti sana. Huyu mama alikuwa reconnaissant pepo saba. Mie bakanitunza pepo saba. Mimi sio zambi yenye balikusameheaka na wewe, balikusameheaka yae ni yako ile. Na mie balinisameheaka yangu. Haleluya. Na ule wakamsamehe yake. Sasa ngazi yetu ya kureconnaître nini alitufanyizia iko tofauti. Na ndio maana udhihirisho wa Mungu kwetu ni tofauti. Una comprendre tu c'est mon droit d'être à l'église. Non, haiko droit yako. Haiko droit yako kuikala humu sai. Ni neema tu ya Goligota ndio inatukalisha humu. Amena. Ndio maana sasa utaingia humu kama uko reconnaissant kwa Mungu, tutakuona tu. Na kama ulikia mchalile, karibu sana. Parapanda italia, tunaenda unabakia mchalile. Ndio. Kama ni mchalile, Sayuni kuko, Sayuni kuko, kuya twende. Lakini Mungu akubariki juu unasindikiza bibi harusi. Lakini tena pata neema, usikuwe msindikizaji wa bibi harusi, lakini wewe ukuwe bibi harusi. Unajua ndoa? Ndoa kuna kwa wale wa ministry haiko ndio ba bibi harusi. Tunawaitaka couple fulani wanakuja. Na kuna kwa wale wa maana. Lakini bibi harusi iko kando. Bibi harusi iko kando. Haiko muluyenge. Yesu atusaidie. Bibi harusi kuwa calme. Haleluya. Sababu wewe unajua thamani ya vyenye ulipata. Bibi harusi calme. Wewe unajua kwenye unatosha ule bwana haiko karibu. Bakampiga, bakamsemea mate, sijue na malongi histoire, hao wake, vile vyote, baba baba baba, ukasema mimi naenda naye mpaka Goligota. Na ngoja parapanda ili nimkutane. Mimi napenda fasi kwenye Yesu anaongea, anasema iko na kula meza na wanafunzi ile siku ya ine, anaambia wanafunzi tukule hapa sie wote, juu mimi sitakula tena, mimi naenda. Tutakutanana kule. Yeye alifanyaka yake Pasaka mbele ya wakati, mbele ya Pasaka ya Wayahudi, akaikalisha wanafunzi, mkuye tukule, tukikuita kuya tushangilie Pasaka kuya. Hapa tuko tunalipa madeni. Halo. Tuko tunalipa tu madeni. Usisemake sikusikiaka. Endelea baba.
Huyo akakwenda akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye wakiomboleza na kulia.
Naye akaenda akafariji. Ukipata habari njema, fariji mwenzako, mtie moyo. Mkwenda mbinguni watoto ya Mungu ni kutiana moyo. Sababu kufa ya Yesu ilikuwa paniki. Bafasheri wote wakalia. Maria Magdalena saba alijifunua kwake, akakimbia akamwambia wenzangu tu, nimemuona Bwana amejifunua kwangu. Amina. Tuendelee baba.
Nao.